Watazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo na wasalimu hapo nyumbani, mahali mpo mkitembea, ndani ya magari, hapo kwa ofisi ndani, hata kule ambako unafanya kazi. Nimeona masaa kama haya nikuletee ujumbe nikikwambia Yesu anakupenda na Yesu ako pamoja na wewe. Kwa majina yangu ni Pastor Abed Mwema na hudumu hapa kanisa la Adams Temple Ministry katika mji wa Joska. Tumekupenda sana na tumeukaribisha. Karibu sana. Nataka nilete ujumbe leo, maandiko ya Bwana, na ukitembea na mimi pale tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Kitabu ambacho ni cha Luka kifungu ni cha 17. Nitaanza kusoma mstari wa 11 kwa lugha ya Kimombo. And it came to pass as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. 13. And they lifted up their voices and they said, Jesus, Master, have mercy on me. Have mercy on me. And when he saw them, he said unto them, Go, show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. 15. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. We can pray. Heavenly Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I want to thank you. You are good, mighty Lord. We have seen you. Thank you, Father, for this message today. I pray that King of Glory, it is going to be blessed by you. Let your Holy Spirit intervene. And my dear Father, whoever who is listening right now, I pray that you're going to open spiritual ears that he can hear from you, and open spiritual eyes that he can also see from you, God. Bless us and guide us all through. In the name of the Lord I pray. Amen. Amen. Basi kichwa cha ujumbe huu nimepewa na Mungu nikuletee ni kurudisha shukurani, or thanking the Lord. Maandiko inasema hiki ni kipindi kilifika, na kipindi hiki kulikuwa na wapendwa, na wale wapendwa walikuwa 10. Kuna wakati walifahamiwa na ugonjwa, na ule ugonjwa katika enzi zile ulikuwa ni ugonjwa hatari sana, na ikafika wakaweza kutembea wakitafuta dawa, wakitafuta vile watapona, lakini haikuwezekana. Mpaka wakati mmoja wakachukua nafasi na kwenda kutafuta uponyaji kwa Mungu. Maandiko inasema walichukuana na wakakwenda, na walipofika mahali pale wakaweza kumwongelesha Mungu na kusema kana kwamba, Master Yesu, tuonee huruma. Kwa sababu gani waliweza kumuita hivi? Ni kwa sababu walielewa kana kwamba wakati huu wamepitia ni mgumu, wamekaa maisha sio yao, walikuwa ni watu wako na shughuli zao za kila siku, lakini kuna kipindi kilifika zile shughuli zikasimama. Kuna kipindi kilifika kwa sababu ya magonjwa wakakuwa hawawezi tena kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kama ni familia naona imetengwa, kama ni kazi zao naona zimetengwa, kama ni watu wa kwao naona wametengwa wote, wamebakia kuwa tu wako peke yako. Ni kwa maana historia ya ugonjwa huu ni kana kwamba ilikuwa ni ugonjwa ukishirikiana na mtu lazima ule ugonjwa ulikuwa ukupate. Maandiko inasema wakachukua nafasi na wakaenda kutafuta uponyaji kwa Mungu. Vile walifika wakamwambia Yesu, kama itawezekana tuonee huruma. Na maandiko inasema Yesu akawaonea huruma na akawaambia, basi rudeni tu huko mmetoka na mkajionyeshe kwa makuhani. Waliporudi kule kweli wakajiangalia, oh, mikono ilikuwa inakatika vidole, Miguu ilikuwa na wasiwasi, maisha yao yalikuwa yamefika mwisho, lakini sasa wameshapona. Maandiko yananiambia kana kwamba ni mtu mmoja tu katika wale watu 10, ni mtu mmoja akakaa na akafikiria, kunayo mambo sikuwa naweza kuyafanya, lakini ninapojiangalia nayafanya vizuri. Kuna pahali sikuwa naweza kwenda, lakini hivi sasa naweza nikakwenda vizuri. Sikuwa naweza kushirikiana na watu, lakini nimepata uwezo wa kushirikiana na watu. Hata hali yangu ya maisha sasa sio vile ambavyo nilikuwa ninaisikia, lakini sasa ninaweza kusikia mimi ni mtu. Maandiko inasema kana kwamba baada ya kuwaza haya yote alichukua nafasi na akarudi kumwambia Bwana Yesu ni asante. Ujumbe wangu leo ni kana kwamba kurudi na kuambia Yesu ni asante. Haijalishi ni mambo magani ambayo Mungu amekutendea, na ukiangalia vizuri kwa uwezo wako ulikuwa umejaribu sana, lakini haukuyaweza. Inaona kuna watu ambao wakati wanaanza maisha, wanaanzanga maisha wakiwa sio vile ambavyo wako na uwezo, lakini wanaenda kipindi cha kupiga magoti mbele za Mungu na kumwambia Bwana Yesu, ukiniwezesha nikiweza kuanza na nifike pale ambapo nitaenda, sitaweza nikakusahau. Lakini unafika ni kwa ajili ya kutosheka na kuona ni kana kwamba umefika na sasa haujui utamaliza vipi, unaweza kusahau na kwenda kumwambia Bwana Yesu ni asante. Nimekuletea ujumbe mchana wa leo nikuambie kana kwamba mambo ambayo tumeyatenda kama Wakristo wakati mwingine imekuwa ni chukizo kwa Mungu. Ni kwa maana naona kila mtu kuna kipindi kilifika na akakuwa kuna mambo yamemkatalia, iwe ni magonjwa ilikukatalia, ukaenda mbele za Mungu ukamwambia, ukiniondolea ugonjwa huu, hii pneumonia, hii malaria, haya magonjwa ya kansa, pressure, diabetes hii, ukiniondolea Mungu nitarudi nikusema ni asante. Lakini kuna kipindi kinafika unapata tumesahau kurudi na kumwambia Bwana Yesu ni asante. Naongelesha watu wa mataifa, naongelesha watu wa aina yoyote, uwe masikini, uwe tajiri, uwe na akili, uwe hauna akili, uwe umesoma, uwe hujasoma, kipindi cha kuambia Mungu ni asante ni cha maana. Na ninapoangalia ndani ya ulimwengu wa rohoni, hapo ndipo Wakristo tumepoteza mwelekeo wa kurudi na kuambia Bwana Yesu ni asante. Kumbuka hapo ulitaka interview, na ile interview uliitaka ukatoka na ukakwenda, na ulipokwenda kweli uliomba, na hata ukienda uliomba na ukaambia Mungu, ukiniwezesha nikapita ila interview nitaweza kurudi kuambia Bwana ni asante. Mwenzangu, ukaenda ukapita interview, ulipopiga interview ukapita na ukachukuliwa, lakini kutoka pale ulipoingia kazini ukasahau na kwenda kumwambia Bwana Yesu ni asante. Ujumbe huu ni wako siku njema ya leo, rudi ukamwambia Bwana ni asante. Maandiko inasema wale 10 walikwenda kwa Mungu, lakini mmoja tu akapatikana, akaenda akaambia Bwana Yesu ni asante, akamwambia Bwana Yesu ni asante. Yesu akamuuliza, naona mulikuwa 10, kwani hawa 9 wameenda wapi? Hii inaashiria kana kwamba tukiwa watu ambao ni 100, ni mmoja tu ameweza kurudi. Tukiwa watu 10,000, 1,000, ni watu 10 wamerudi kuambia Bwana Yesu ni asante. Na hii jambo imeghadhabisha Mungu. Wacha nikuambie, it doesn't matter your background, your education level does not matter, where you work does not matter, your wealth does not matter here. What matters is how hopeful it is, how useful it is to come back and tell God thank you because of what you have done. Maisha ambayo tunayakaa ni maisha ambayo hauwezi ukapredict. You cannot predict about life. You are here today, tomorrow you are gone, you are dead. You are nowhere to be found. Naona kuna watu wengi sana walichukuliwa na Mungu. Hata wengine hawakuwa kuvaa mavazi, hata wengine hawakujua kuoga, hata wengine hawakujua kufanya ile kazi, hata wengine hawakujua kuishi na wake wao na waume wao. Lakini Yesu alipokutengeneza, Yesu ulipoenda ukapiga magoti, ukamwambia niwezeshe nikuwe na ndoa, na kweli Bwana Yesu akakuonea huruma. Sasa naona mwenzangu uko na ndoa nzuri, uko na mke wa kwako wa ndoa, lakini bado haujarudi kuambia Bwana Yesu ni asante. Yesu anauliza wako wapi wale 9? Nimekuja kwa ujumbe huu wa leo niulize wako wapi wale ambao wametendewa, hata kama ni kitu kidogo. Wacha nikuambie, hata kama ni uwe wa bure, vile ambavyo umeamuka leo, umepatiwa nafasi hiyo, miguu yako haijapooza, mikono yako haijapooza, mwili wako ni mzima kwa Yesu. Ukijiangalia ujaamuka ukiwa kipofu, ninataka nikuambie hayo mambo madogo Mungu anataka urudi. Hata ikiwezekana mahali ulipo, piga magoti kwa hiyo ofisi ulio ndani, piga magoti kwa hiyo gari yako ulio ndani, piga magoti mahali ulipo na uweze kumwambia Bwana Yesu ni asante. Ni watu Walikuwa ni watu walikuwa na mwelekeo kutushinda, walikuwa ni watu walimpenda Mungu kutushinda, lakini sasa hivi tunaposema hawako, wameshaenda, hawako tena. Na wewe Bwana Mungu amekuweka. Jiulize maswali, kwa nini Mungu amekuweka? Why are you alive today? Why are you living today? Why are you having that job today? Why are you sitting in that city today? It is because of God. And if you know it's because of God, jaribu uende mbele za Mungu na umwambie thank you my Lord. Kuna wakati kipindi kinafika, tunakuwa na wasiwasi sana katika maisha. Mambo tunayoyataka ni mengi, lakini unapata kwa wakati huo roho zetu ziko na msukumo wa kutafuta Yesu. Umekimbia milimani zote, umepatikana mahali pale, umeenda ukaulizia watu mawaidha, na wakati ule Mungu akakuhurumia akakutendea jambo, hata kama hilo jambo ni ndogo namna gani, na kuambia my brother, my sister, piga makoti na uambie Bwana Yesu ni asante. Inakuambia it doesn't matter who you are, it doesn't matter how big you are. Haijalishi wewe ni mkubwa umesimamia watu wa aina gani, haijalishi ni kiwanda kipi umekisimamia, haijalishi ni mawazo gani ulio nayo towards the progress of that company. Nataka nikuambie leo, bila kwenda kwa Mungu na kumwambia ni asante, jua kana kwamba hapo hapo hakuna kidole cha Mungu ndani, na ni kwa sababu tu ya neema zake uko mahali pale. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kana kwamba anaposema urudi upige magoti, una come now. It is a pandemic period. Tuko na ugonjwa unajiita corona katika nchi yetu ya Kenya. Hata tukiangalia mahesabu zile ambazo tuonyeshwa kwa runinga, we cannot compare the numbers of the victims who are affected by coronavirus, cannot be compared na zile namba tunaziona katika nchi zingine. Angalia kama Marekani, angalia kule France, angalia kwa Uingereza, uone vile namba kwa siku masaa 24 watu wanakufa, watu wanakufa maelfu na mamia. Lakini Kenya tunapojiangalia, kuna neema ya Mungu ndani katika Kenya, na watu ni wadogo wadogo. Kwa hivyo katika nchi zote tunafaa tusimame kama nchi na tukue katika nchi ya kwanza katika zile 10 zimeenda zikaponywa. Tunapiga magoti na kuambia Bwana Yesu ni asante, ni kwa kuponya watu wetu. Kwa hivyo hapa ujumbe wangu ni kana kwamba wakati umefika sasa, wale tisa wapatikane. Hapa ni mmoja amerudi kwa Mungu, na Yesu anasema wako wapi wale tisa? Ninakuuliza hapo nyumbani ulipo unanisikiliza, hapo kazini ulipo unanisikiliza, nataka nikuulize siku njema ya leo, ni mambo mangapi Bwana Yesu amekutendea? Sio mambo ya kihela hela tu, sio mambo ya pesa tu peke yake, sio mambo ya kazi tu peke yake. Wacha nikuambie, hata kukuwa na uwezo wa kukula chakula vizuri, hata kukuwa na uwezo wa kukunywa maji vizuri pasipo na matatizo, hata kukuwa na uwezo wa kuvalia nguo na kutokelezea ukiwa mtu ambaye umevalia vizuri, wacha nikuambie, huo ni muujiza mkubwa sana. Enda mbele za Mungu na umwambie Yesu ni asante kwa hekima na akili umenipa za kujua kuvaa mavazi. Ujumbe huu nataka ufikie kila mmoja. Ujumbe huu nautuma kwa nyumba ya kila mmoja, ninautuma kwa dunia yote mzima. Ujumbe huu ukafikie watu wa mataifa. Ujumbe huu ukafikie watu wanaofanya makazi. Ujumbe huu uingie kwa maduka sasa. Nasema ujumbe huu uingie kwa mahoteli, magari. Ujumbe huu kwa watu wanaotembea kwa barabara wakaupokee, kana kwamba wale watu tisa wanatafutwa. Ni swali tumeuliza, where are the other nine? Yesu anauliza wengine tisa wako wapi? Nataka ujiulize, wewe ni mmoja katika wale tisa hawakurudi, ama ni kati ya baadhi ya ule mmoja alirudi kusema ni asante? Hata vile ambavyo tunaweza tukatoka na kutembea, kuna watu hapo hapo hawakuwa na uwezo wa kutoka na kutembea. Hata vile ambavyo uko na uwezo wa kuongea kama mimi, kuna watu pahali hawana uwezo wa kuongea. We do not take some things as granted. Tumepewa zile vitu kujivunia huyu Mungu as we honor the creation. Na wakati ambapo unaenda kumwambia Bwana Yesu ni asante, mpendwa, wacha nikuambie hautakuwa baadhi ya wale tisa. So come back to God and tell God thank you for what you have done. Naona umezunguka na kazi na kuna kipindi Mungu amekupatia umepata kazi. Ulipokuwa una kazi ulisumbua.
Hata wachungaji, ulishinda kwa madhabahu, ulifunga na ukaomba, ndio hata sadaka ukazitoa kwa uaminifu, lakini wakati Mungu alikujibu au kupata nafasi kidogo ya kurudi na kumwambia Bwana Yesu ni asante. Hawa wenye ukoma 10 ndio waliponywa, wote waliponywa kabisa. Walikuwa na shida na kilio wakienda pale, maandiko inasema kana kwamba waliponywa, lakini mwenye alirudi alikuwa ni mmoja. Na ndiposa wapendwa, inafika wakati mwingine Wakristo wenzangu, unapata zile baraka ambazo ulizipokelelea kwa madhabahu ama Mungu alikupatia kwa maana ulimuomba, kunafika wakati anazichukua. What you get through prayers, it is sustained through prayers. Hakuna vile ambavyo kitu umepokea kwa Mungu na ukishapokea kwa Mungu uweze kukilinda wewe mwenyewe. Huyu ni mama, naona amezaa mtoto, na mama huyu amekuwa na kilio sana maishani mwake. Mama akakuja akaombewa, akapata mimba baada ya miaka mingi kwa ndoa bila mtoto. Wakati ule mama alikuwa anashinda kwa madhabahu, alikuwa awezi akalala kwake, analala kwa madhabahu mpaka Mungu akamhurumia siku moja. Wakati mama alipata mtoto, kuna kipindi kilifika yule mama akakuwa sasa hawezi patikana kanisani, akajipatia shughuli kama vile ambavyo ni za kawaida. Mchungaji katika shughuli za kupekua pekua ni wapi ambapo mama alikwenda, akaweza kumpigia simu na kumuuliza, mama fulani, tuliomba ukapata baraka za mtoto lakini upatikani, kwani ulikwenda wapi? Mama akasema, haja yangu nilipata ilikuwa ni mtoto, lakini ule mtoto nilimpata wakati wa kulia kwake ananinyima nafasi ya kwenda kanisani. Mchungaji akaambia yule mama, basi tuliomba huyo Mungu akupatia mtoto, na kama amekunyima nafasi ya kwenda kutafuta huyo Mungu, ni vizuri pia naye Mungu akaweze kujitukuza ndani ya ile hali. Wacha nikuambie kile kilitendeka. Baada ya muda mfupi sana, yule mtoto akafa, akakuwa ayuko. Ni kwa maana alikuwa kizuizi cha mama na kwenda kumtafuta huyu Yesu. Maandiko inasema, sio maandiko haya, ni mfano na kupatia. Wakati yule mama alikaa na akarudi kwa mchungaji, akarudi na kilio, akamwambia, naona umekuja, barikiwa sana, mtoto amekwenda wapi? Akamwambia mtoto ashakufa na akazikwa. Mchungaji akamwambia, basi kama mtoto alikuwa kizingiti amekuzuia usiende kumwambia Mungu ni shukurani na kumtukuza kwa yale alikutendea, basi kama alikupatia bado ameyachukua. Nataka nikwambie vipi mchana wa leo, alipewa mtoto yule na Mungu na akamzuia kwenda kusema ni asante. Yule Mungu aliyompea akamnyang'anya tena akamchukua, na mama akarudi kanisani, akaanza kwenda kanisani. Mimi sikutishii na kuambia ukweli wa mambo ni kana kwamba Yesu anauliza wako wapi wale tisa? Mimi sikuponya umoja. Yesu anasema hakuponya mtu mmoja, aliponya watu 10, lakini mmoja amekuwa na roho ya kwenda kuambia Bwana Yesu ni asante. Wacha nikuambie, kipindi kimefika cha watu kuambia Bwana Yesu ni asante. Hata hii korona hii, haya magonjwa yanajiita korona haya yapo, ndio hatukatai yapo, lakini mbona wewe mtu wako hajaguswa? Wewe mwenyewe haujaguswa, jamii yako ni nzima haijaguswa, marafiki zako wengi hakuna umoja unaweza niambia ameguswa na ugonjwa huu. Mungu amewalinda tu. Mbona usikuwe na nafasi ya kwenda kumwambia Bwana Yesu ni asante? Wapendwa, ni kipindi hiki kimefika cha watu kwenda kwa Bwana na kumwambia ni asante. Hata kama milango imerudishwa kanisani, roho yako ipo. Piga magoti mahali ulipo, piga magoti mahali ulipo, mwambie Bwana Yesu ni asante. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie ni asante kwa uhai wa bure, mwambie ni asante kwa ulinzi wako. Afya hii niliyo nayo ni kwa sababu ya Yesu. Hii haijalishi niko na cheo gani, hii haijalishi nimesoma nikafika wapi, hii haijalishi ujuzi nilio nao kwa mitandao, hii haijalishi vile ambavyo mimi ni shujaa, lakini roho inayoenda na kuambia Bwana Yesu ni asante inakumbukwa zaidi. Maandiko nasema jamaa aliporudi aliambiwa basi na umepona. Hiyo ni kumaanisha alipona ukoma kwanza, lakini kuna mambo mengine hakuweza kuelewa kana kwamba yanaweza kuwa tatizo ndani ya mwili wako. Ndio unaweza ponywa ukoma, lakini ukuse amani yako haijaponywa. Unaweza ukaponywa magonjwa kama ya malaria, magonjwa kama ya kansa, lakini upate hauna furaha ya maisha yako. Unaweza ponywa magonjwa kama vile ambavyo yanakuandama, lakini upate hauna amani ndani ya moyo wako. Ndio uponywe pande hii, lakini mboma haijaponywa. Aliporudi kwa Mungu alimwambia, wale tisa wako wapi niliwaponya?
Lakini akamwambia basi wewe umekuja, nimekupokea na umeweza kupona zaidi. Kumaanisha kana kwamba kuna vitu ndani ya maisha yetu zinataka zaidi kupona zaidi wakati tumeenda kwa Mungu na kumwambia kwa kweli ni asante. Ndoa yako wakati inalia iko na kidonda, imegonjeka, ni gonjwa, iko na kidonda. Wakati ambapo amani ya moyo hauna, hiyo ni kidonda. Wakati ambapo unajaribu kufanya mambo na mikono yako inashindikana, hiyo ni kidonda. Wakati ambapo hauna roho ya kuishi na watu vizuri katika mitaa zako, hicho ni kidonda, huo ni ugonjwa. Wakati ambapo hauwezi kusimamia Mungu, you cannot stand and wait upon the Lord. Unajiulizanga ni nini mimi napenda mambo ya Mungu, lakini the more nimejaribu, the more najipata kwa mitego. The more najaribu niokoke niishie Yesu, the more najipata nimeanguka. Huo ni ugonjwa ulio ndani mwako. Kale kadogo Mungu alikuponya kaukoma tu, jua kana kwamba kalipona hako, ili urudi umwambie Bwana Yesu ni asante, ili aondoe magonjwa mengine yale ambayo haukuyafahamu wakati ulikuwa na ukoma. Naambia watu wote wasikilize ujumbe huu. Kenya, turudi tuambie Bwana Yesu ni asante. Kanisa la Mungu, turudi tuambie Bwana Yesu ni asante. Ndoa hii, rudi uambie Bwana Yesu ni asante. Wachungaji wenzangu, turudi tuambie Bwana Yesu ni asante. Yesu akamwambia hata umepona zaidi. Hiyo ni kumaanisha there are some areas in our lives where we can only be healed when we go back to God and tell God, thank you for what you have done in my life. It may be so simple, it may be so easy, it may seem to be very little, that kind of miracle the Lord has done for your life. But let me tell you today, that little thing, you are seeing it as little. When you go back to Jesus and tell him thank you, anawezanga kukuchukua na kukuponya magonjwa ya mahitaji mengi ulio nayo haungeweza kuyapona wakati ambao haujakwenda kwake na kumwambia asante Mungu. Mungu akubariki sana unaposikiza ujumbe huu. Ni kwa sababu niko na imani kana kwamba unapofanya vile naongozwa na Roho kukuambia ufanye, Mungu atakukumbuka. Mungu atakusaidia. Tembea kule makafani uone vile watu wamepangwa wamekufa. Tembea mahospitali uone vile watu ambao wanasumbuliwa na kitu chenye kinamsumbua, Mungu amekuondoa kwa kile. Kwa nini usirudi na kumwambia Bwana Yesu ni asante? Masomo yako weka kando, ujuzi ulio nao weka kando kwanza, hekima yako weka kando. Nataka uende mahali ulipo uambie Bwana Yesu ni asante. The only God who can equalize people, the poor and the rich, to be leveled by God in one level, to be categorized by God at one category. Ujuzi ambao alio nao peke yake ni Mungu mwenyewe. Unapata nimepiga magoti, mtu mkubwa amepiga magoti, mtu mdogo amepiga magoti. Hatujapigia mwanadamu magoti, tumepigia mtu. Kwa hivyo ujumbe huu ni wako wewe leo. Naomba nikusisitizie ujumbe huu, na unapousikia, wacha nikuambie usione haya. Maandiko inasema na kila kitu chote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Wacha kuonea neno la Mungu haya. Maandiko inaniambia ukimwonea Mungu haya wakati huu, atakuonea haya mbele ya malaika. Ni vizuri ujue kana kwamba hata kama uko katikati ya umati, piga magoti mahali hapo na waambie Bwana Yesu ni asante. Jamaa alirudi na akaambia Bwana Yesu ni asante, na akauliza wale tisa wako wapi? Ninaita watu wale tisa ambao wametendewa kamuujiza tu kadogo na wameweza kupotea, wapatikani, hata hakuna mahali wanapatikana. Kwa nini unafunga siku? Kwa nini huwezi kurudi kuambia Bwana Yesu ni asante? Eh? It's for your own good, for your own benefit. Itakusaidia wewe mwenyewe. Jamaa alikuwa na ukoma na alipopona hakuna msaada alipelekea Yesu, hakuna chochote alipelekea Yesu. Ni kurudi na kumwambia Bwana Yesu ni asante kwa kuniponya, na hiyo ikamfanya Yesu asikie vyema sana. Mimi ujumbe huu nataka tu tujifunze Kenya kuambia Mungu ni asante. Ile kazi unaifanya usikuje na umaarufu ile kazi katika wakati huu wa kusikia neno la Bwana. Wacha umaarufu kule kwa ofisi. Ukifika pahali kama hapa, kwa wakati kama huu, wewe enda mbele za Mungu na kumwambia ni asante. Mungu anatambua wale watu ambao wanajishusha, lakini watu wanapojiinua Mungu hayuko mahali pale. Mungu anatambua zile roho zinabondeka.
Lakini roho zimejaa majivuno, Mungu hayuko mahali pale. Mungu anatambua wale watu ambao wakiambiwa wanalipokea Injili, lakini wale watu wanaopuuza Injili ya Mungu na wako na uwezo wa kulipokea, Mungu hayuko mahali pale. Yesu anatambua wale watu wanarudi kwake baada ya kuponywa, hata kama ni muujiza wa aina gani unauona ukiwa mdogo. Ndio watoto wao walikosa school fees, walikosa school fees kwa muda mrefu, na Mungu akatumana tu kwako hata kama muda ulienda sana, na badala ya kwenda kumwambia ni asante kwa kile umekitenda Mungu, umejawa na manunguniko. Manunguniko ni ya nini mama? Rudi na uambie Bwana Yesu ni asante, ili akupeleke hatua nyingine mbele katika maisha ambayo ni yako. Wanarika, tumedanganywa na ulimwengu, tumedanganywa na wanasayansi, tumedanganywa na teknolojia. Teknolojia imekuja ituharibu sisi wenyewe. Teknolojia imekuja itoe Mungu ndani mwetu na akili zetu zijae teknolojia, ili ambayo itazuia nafasi ya Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Sasa unaona zile vitu zinaendelea zote, sina wasiwasi nikisema mingi za hizo vitu hazina neema ya Mungu ndani, ama hazina hekima ya Mungu ndani. Ni hekima ya mwanadamu, ni hekima ya mwanadamu, ni hekima ya mwanadamu. Kwa hivyo ujuzi huu umekuja ili utupotoshe, tukuwe na uwezo wa kujua kana kwamba si huyu Mungu aliye na uwezo wa kunipatia hii cheo, lakini ni mambo ya teknolojia. Wacha nikuambie, you are cheating yourself. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Kama sio Mungu kujenga mji, nyumba, wale wajengao wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo kama sio Mungu kukupatia uwezo ulio nao, hata masomo unaendelea kusoma si kwa sababu ya kulipiwa karo, ni kwa sababu ya neema za Mungu. Ni wangapi ulianza nao na wapo? Mliingia chuo kikuu mkiwa wangapi? Mnaendelea kumaliza mkiwa wangapi? Ni kwa nini huwezi piga magoti na kumshukuru Mungu? Ni kwa nini huwezi piga magoti na kumwabudu Mungu na kumwambia ni asante? Ukoma umeenda, lakini jua kuna ukoma mwingine. Ndio ukoma umeenda, kuna ukoma mwingine. Wewe ulikuwa na shida ya kazi, kazi umepata, lakini kuna shida nyingine hapo huwezi ukaiona. Unaweza pata hiyo kazi lakini hutawahi pata amani kwa maisha yako. Si urudi waambie Mungu ni asante peke yake. Hata kama uko kwa kitanda chako, si utoke piga magoti tu. Hata kama ni hapo kwa corridor, si upige magoti hapo tu. Hiyo ofisi yako nzuri inaingia watu wa aina tofauti. Jameni, si upige magoti hapo, mwambie Bwana Yesu ni asante tu. Thank you Lord. Jambo limekosekana kwa midomo ya watu wengi sana, kuambia Mungu ni asante. Neno moja lakini liko na nguvu sana. Wale tisa wako wapi? Wameenda wapi? Jamaa akaulizwa, lakini akashangaa. Yesu akamwambia, wewe umepona zaidi. Hiyo ni kumaanisha kupona zaidi kwa yule jamaa ni kwa sababu ya kurudi na kumwambia Bwana Yesu ni asante. Kwa hivyo ujumbe huu nataka ni utume kwa watu wa kabila nyingi, nataka ni utume kwa watu walio na mahitaji, nikuambie kana kwamba Mungu ameshatenda jambo la kwanza, na jambo la kwanza alilolitenda linakuruhusu wewe kupiga magoti na kumwambia Bwana Yesu ni asante. Hata kutembea, hata kuangalia, hata kushika na mikono. Kuna mtu ana hizo mikono uko nazo mbili wewe. Macho ulio nayo kuna uwezo wa kumulika mbali. Kuna mtu hana jicho hata moja, hata ajuangi giza, ajui mwangaza, hata ajui miti na kana namna gani, lakini huyo mtu hajawahi ona. Sembuse wewe uko na uwezo wa kuona. Hicho kidogo unakiita kidogo ni kikubwa. Rudi kwa Mungu na ukamwambie thank you God. Rudi kwa Mungu na ukamwambie thank you God. Rudi kwa Mungu na ukamwambie thank you God. Enda kwa Mungu na umwambie ni asante Mungu. Yale mambo tunayaona yakiwa madogo, nataka niseme kana kwamba ni mambo makubwa sana kwa Mungu. Ni mambo makubwa sana kwa Mungu. Mwanadamu unayaona yakiwa madogo, lakini Mungu anayaona yakiwa makubwa sana. Nasema ni makubwa sana kwa Mungu, na anataka roho ya kuvunjika. Haijalishi uko na kifua namna gani, haijalishi mali ulio nayo namna gani. Wacha nikwambie, vitu vyote vitapita ndani ya dunia hii. Vitu vyote vitakwisha ndani ya dunia hii. Wacha nikwambie, including you, including me, we shall pass away, but the word of God will remain forever. That what you love most, your car, your house, name it, your family, your parents, name it, your education, your degrees, your money, your wealth will pass away. But what will remain is the word of God. That is why I'm encouraging you, my brother, my sister, go back to the Lord and say thank you. We are living at perilous times, dangerous times, if I may say. These days.
It doesn't matter who you are. Let me tell you, there are so many things that are endangering our lives day and night. Wewe unaingia kwa gari lako, unatoka hapa na baada ya kilomita chache unajipata unapata kuna ajali imetendeka mahali pale, na wewe unapita tu, hatuna utu wa wanadamu, unapita tu. Unapopita unafika kule unakwenda, na hata ukifika kule unakwenda, hata akili haitakuregesha nyuma uone kuna wenzako umewapata mahali wameumia zaidi. Kwa hivyo hauwezi kuwa na neema ama na uweza wa kupiga magoti kwa Bwana Yesu. Asante. Wacha nikuambie, ndio tutaponywa ukoma, ukoma utaenda, lakini kuna ukoma zingine zitabaki ndani ya maisha yetu zenye hazitawahi ondoka kabla hatujapiga magoti na kuambia Bwana Yesu ni asante. Yesu hapa anasema hivi, hayo maandiko tumeyasoma, mstari wa 13 inasema hivi, and they lifted up their voices and they said, Jesus Master, have mercy on us. Yani wakainua sauti zao juu, na walipoinua sauti zao juu wakaambia Yesu, tuonee huruma. Mimi nakuona kana kwamba kuna wakati uliambia Yesu akuonee huruma. Ninakuona vizuri sana, kuna wakati uliambia Yesu nionee huruma. Ni kwa maana ulifika kipindi ambacho ulikuwa fixed na wall, ulisukuma mpaka kwa ukuta, ukakataliwa kushoto, ukakataliwa kulia, ulikataliwa mbele na nyuma, ukabaki peke yako. Wakati huo naona tu uliambia Bwana Yesu nionee huruma. Maandiko yametuambia kana kwamba walienda kwa Mungu wakiwa 10, na walipofika wakalia kwa sauti moja, wakasema, Mungu tuonee huruma. Na Yesu kweli akawaonea huruma. Alipowaonea huruma wakakwenda zao, na kwa kweli wakapona. Kuna kipindi kilifika ukaambia Mungu akuonee huruma. Ulikuwa utotoni, mimi sijui. Ulikuwa hapo college, mimi sijui. Ulikuwa hapo kazini, siwezi nikaelewa. Ulikuwa ndani ya nyumba yako ukakumbwa na matatizo, mambo yakakuja yakiwa chungu nzima, kichwa ikakuwa ni kama kiko na uzito, ukaambia Mungu nionee huruma tu. Na hata wengine wakafika kiwango cha kuahidi Mungu, ukimaliza kunionea huruma nitaendelea na kukutukuza jina lako, lakini ukasahau. Nimekuletea ujumbe na kuambia kana kwamba mmoja ndiye alirudi kuambia Bwana Yesu ni asante. Na aliporudi Mungu akamuuliza wale wengine 9 wako wapi? Ujumbe huu nataka ukaupokee ukiwa ndani mahali ulipo, na ujue kana kwamba kile ambacho kiliponywa mara ya kwanza, ule huruma ulikuwa unataka Mungu akuone mara ya kwanza, bado huyo Mungu huyo ndiye ana demand urudi kwake na ukamwambia Bwana Yesu ni asante. Mimi naona kuna watu wamepoteza makazi makubwa makubwa, ni kwa sababu ya kukosa kwenda kuambia Bwana Yesu ni asante. Naona kuna ndoa saa hizi kuna misukosuko sana, haziwezi zikasimama, ni kwa maana wewe unachukua mambo kama ya kawaida, hauna wakati wa kwenda kumwambia Bwana Yesu ni asante. Kwa hivyo anaona wacha nivuruge hii ndoa isikawahi kuwa na amani, ili huyu mwenzangu ajue kurudi na kusema ni asante. Naona kuna watu wakipata hata kazi hazikawii kwa mikono yao, ni kwa sababu umekosa kitu kidogo cha kuambia Bwana Yesu ni asante. Ujumbe huu ni kana kwamba ninaomba tu kama vile itawezekana urudi na uambie Bwana Yesu ni asante. Ai, ujumbe haitaki utembee tena, inataka mahali ulipo tu uchukue nafasi. Naonanga wenzangu Waislamu, Muislamu kama ni saa 7 zimefika atokangi pale na kwenda kwa misikiti. Muislamu anatandika mkeka wake pale nje, na sisi Wakristo bado tunapanga laini pale. Wewe unataka amalize kuswali miungu zake na arudi akuuzie ukiwa umengeja mahali pale. Maandiko nasema kana kwamba wakati waninamia zile miungu zao wale wapendwa wanakuanga wanaziabudu, na wewe si uabudu Mungu wako mahali ulipo. Wakristo, Mkristo mwenzangu, abudu Mungu mahali ulipo. Piga magoti mahali ulipo. Ndani ya gari piga magoti sasa. Hapo kwa kibanda piga magoti. Hapo kwa barabara piga magoti, mwambie Bwana Yesu ni asante. Jamaa aliporudi kuambia Bwana Yesu ni asante, maajabu ilitendeka. Aliambiwa basi ulipona ukoma kwanza, lakini kuna magonjwa mengine nimeweza kukuponya. Basi msikilizaji wangu, mahali popote uliko, niko na imani kana kwamba hautaipisha neno la Bwana mahali ulipo. Uwe mwanarika, uwe mzee, uwe mtoto mdogo, uwe na mali, uwe na masikini, uwe mtu mkubwa na uwe mtu mdogo, hizo ni zako tu. Lakini Yesu anataka tu upige magoti mahali ulipo na umwambie ni asante, hata ni kwa sababu ya afya. Kuna watu ambao hawana afya, lakini uko na afya, mwambie Bwana Yesu ni asante. Naomba tu piga magoti, mshukuru Mungu, mwambie ni asante na nimekuja ili nikushukuru. Na ninataka nikuashie kana kwamba ukifanya vile, kuna mambo mengine ambayo haitakuwa ni tatizo kwako, Mungu atayasuluhisha na utakuwa mtu ambao wa furaha. Basi najua uko hapo nyumbani, Yuko kwa barabara unatembea, uko ndani ya ofisi, uko pale shuleni college, uko kwa kazi yako sasa. Wenzangu mmekalia zile viti ambazo mnafanya kazi, nataka niwaambie kana kwamba Mungu anawapenda, nami mchungaji wako na kupenda bado. Mungu akubariki na ukuwe na wakati mwema. Nikimalizia, nataka tu ikiwezekana, kama hujaokoka, ni kuombee wokovu hapa na Mungu atakutendea. Sema, Bwana Yesu, siku njema ya leo nimekuja kwako, naomba ukanisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo futa majina yangu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima, na kuanzia leo nimekupenda na nimeamua kukuishia. Basi unapofanya hivyo, nataka niombe na wewe, na inajua Mungu ataweza kukubariki. Kabla sijaomba na wewe, nataka nikuambie kana kwamba nimekukaribisha hapa kanisani. Hapa ni Adams Temple Ministry, tuko hapa Joska, nyuma ya hospitali ya Bahati. Kwa hivyo ni Kangundo Road, Kangundo Road. Ukifika pale Bahati Hospital hapo nyuma utatupata pale. Kuja ni kwa ajili ya maombezi. Tuko hapa ni kwa ajili ya kuomba Mungu, and it is where love, where repentance and forgiveness is abided here. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akubariki. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante, ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji huyu wangu na msikilizaji wangu mahali alipo. Ninamweka mikononi mwako we mchana wa leo. Naomba ukambariki, naomba ukamfunze kupiga magoti na kusema ni asante. Kuna hali za maisha tunapitia kama watu, tunakuita na kuambia tuonee huruma, na baada ya kutuonea huruma tunasahau na kusema ni asante. Lakini kuanzia sasa, wale watu 10 ni mmoja tu alikumbuka, au watu 9 bado wanatafutwa Bwana mahali waliko, na ni hawa naomba pamoja na wao. Na mwana wa rehema, niko na imani kana kwamba baada ya kusikia ujumbe hii watakuja kwako na kusema kweli ni asante kwa kuwaponya ukoma. Enda ukatusaidie na ukatuongoze Yesu Kristo. Mubariki mahali aliko, wale hawana amani wapatie, hawana furaha maisha wapatie, wale hawana makazi wapatie, na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Basi nikitamatisha, najua uko mbali, pengine uweze ukanifikia hapa tuko pamoja, lakini kwa simu yako ujumbe uko mahali pale. Utafungua YouTube pale, utaandika Adams Temple Ministry kwa simu yako, na ukishaandika utatuona mahali pale na utaweza kusikia ujumbe pale. Weka comment yako pale, nitajua utabarikiwa zaidi. Na kama hautaweza kabisa na uko na swali lolote unataka kuniuliza ya kuhusu chochote tu kile ambacho kinahusiana na mambo ya Mungu na maisha yako na mambo ya maombezi, nataka nikupatie namba ya simu ile utapiga na Mungu atakubariki. Ni 0729 634 680. Narudia tena 0729 634 680. Hiyo ndio namba yangu, utaweza kunipigia na tutaweza kuomba pamoja katika zile hali unapitia. Barikiwa sana na ukuwe na wakati mwema. Shalom.